Kwa majina naitwa Dorothea Crispin Mizambwa, ni mwalimu nafundisha shule ya sekondari Mashujaa Sinza.
Okay, asante madam. Na ilikuwa ni Juni mwaka 2023 TEWWY walikuja kutoa mafunzo kuhusiana na afya ya akili. Pengine kabla tujaendelea mbele, unaweza ukatuambia pengine afya ya akili wewe uelewa wako nini? Pengine ukatuambia hata viashiria vya tatizo la afya ya akili.
Asante. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa shirika hili kwa kuweza kutupa mafunzo haya mwaka jana ya afya ya akili, na kama mwalimu nimeweza kushiriki katika mafunzo hayo na kupata uelewa juu ya afya ya akili. Kwa hiyo afya ya akili ni ile hali ya ubongo kuweza kupambana na changamoto zitakazojitokeza kwenye jamii na kureact in a positive way. Hiyo ni maana ya afya ya akili. Na nikisema viashiria vya matatizo sasa.
Yes.
Matatizo ya afya ya akili, Utatambuaje kwamba huyu mtu ana matatizo ya afya ya akili au ana changamoto hiyo ya afya ya akili?
Ya afya ya akili.
Kwa mfano, kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Kama kuna utaona kama ni jirani yako au ni mtu wa familia anatenda vitu ambavyo kwa kawaida sio vya kawaida, vya kushangaza, unashangaa. Kwa mfano, mtu anaweza akalala sana, hiyo hali sio ya kawaida. Kuongea peke yake barabarani, unapishana na mtu unaona ananena, anaongea peke yake barabarani akiwa mwenyewe, sio hali ya kawaida. Wakati mwingine mtu anakula kupitiliza, sio hali ya kawaida. Ulevi, kupita kiasi, hiyo sio hali ya kawaida. Hata msongo wa mawazo pia sio hali ya kawaida. Unakaa unapata sonona, depression, sio hali ya kawaida. Hivyo hasa ndio viashiria vya matatizo ya afya ya akili.
Okay. Asante madam, nashukuru sana. Na sasa unaweza ukatuambia kwamba toka kipindi hicho TEWWY imekuja kutoa mafunzo ya juu ya afya ya akili hapa shuleni, vipi, kuna mabadiliko yoyote au kuna mwitikio yoyote kwa walimu na wanafunzi wale ambao walihudhuria kwenye hayo mafunzo ya afya ya akili?
Ndio, kiukweli kwanza mafunzo hayo yametukomboa sana, yametuelimisha sana, yametufanya sisi kama walimu kuweza kutambua baadhi ya matatizo ambayo yanawakumba au hizo ishara ambazo zinawakumba wanafunzi. Kwa hiyo kwa mfano uko darasani au uko kwenye mazingira ya nje, kuna wanafunzi ambao unakuwa nao karibu, lakini unaona wanaenenda sivyo. Unajua kabisa imetusaidia kutambua hizo ishara ambazo kwamba huyu mtoto ana changamoto fulani, ishara hii anaionyesha ana changamoto fulani. Kwa hiyo tumeweza kutambua hizo ishara za matatizo ya afya ya akili na tumeweza kuwasaidia na tunaendelea kuwasaidia watoto. Lakini kabla ya hapo, mtoto anaweza akaonyesha changamoto fulani, ukamwadhibu pengine, hujui kama huyo mtoto ana shida fulani. Kwa hiyo mafunzo haya yametusaidia sana, yametukomboa sana walimu na kuweza kudili na wanafunzi vizuri, kuongea nao. Ukiona mtoto ana changamoto fulani, unamuita, unaongea naye, mtoto anakueleza vizuri, unamshauri, mambo yanakuwa sawa. Na hata baina yetu walimu, wakati mwingine mwalimu anaweza akaonyesha ishara ambayo hiyo sasa matatizo ya ishara hizo za afya ya akili.
Afya ya akili, yes.
Mwalimu anaonyesha hizo ishara, yeye anaweza akaona ni kawaida, kumbe tayari ana changamoto. Kwa hiyo mafunzo haya yametusaidia kusaidiana sisi wenyewe walimu kwa walimu.
Okay.
Mtu anaweza ukamfuata labda ana react, unaona. Kwa hiyo umepata hayo mafunzo, unauelewa huo, una cool, unamuelewa mwalimu, unajua jinsi ya kuongea naye vizuri.
Okay.
Yes.
Asante sana Madam Dorothea. Una ushauri wowote kwa jamii pengine au ushauri wowote ule kuhusiana na afya ya akili?
Nikianza mimi kama mwalimu kwenye mashule, Kwanza nitoe wito kwa serikali kwa sababu sina uhakika kama taasisi imetembelea shule zote mkoa wa Dar es Salaam kupata mafunzo haya. Sisi tunaona faida ya mafunzo haya, kwa hiyo nitoe wito kwa serikali kutoa mafunzo haya ya afya ya akili, walimu waweze kuelewa, kwa sababu changamoto nyingi sana mashuleni, wanafunzi wana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo usipojua ishara hizi za afya ya akili, matatizo ya afya ya akili, inakuwa ngumu sana kudili na watoto. Kwa hiyo serikali, nitoe wito kwao, serikali yetu ni sikivu sana, basi tunaiomba ipeleke mafunzo haya ya afya ya akili mashuleni kwa walimu kuweza kuwasaidia watoto. Yatolewe kwa walimu na yatolewe pia kwa wanafunzi kama vile ambavyo yalifanyika hapa. Tulipata mafunzo walimu, vile vile wanafunzi pia walipata hayo mafunzo, na bado klabu ipo active, bado watoto wanakaa, wanawaelekeza watoto wenzao, walimu tupo tunawasimamia. Hiyo ni kwa mashuleni, lakini kwenye jamii pia, kwenye vyombo vya habari na taasisi zingine, basi hii afya ya akili ipewe kipaumbele kwenye matangazo. Hata wakati unaangalia vipindi vya taarifa ya habari, yapite matangazo haya ya afya ya akili, angalau jamii ipate kutambua na ipate kuelewa kwa urahisi zaidi. Kwenye familia pia, kama kuna baadhi ya wanafamilia wamepata mafunzo haya ya afya ya akili, wanajua ishara hizo na changamoto hizo, basi kama ni kuna mtu anaonyesha ishara ambayo sio ya kawaida, basi akiambiwa hapa unakosea au unatakiwa ufanye hivi, asiwe mkali, asiwe mkaidi, kujikataa kwamba sina tatizo. Akubali. Akishaambiwa ana tatizo hili, basi akubali, afate ushauri, mambo yaende hivyo sawa.